Waheshimiwa mapadri na viongozi wote wa kanisa, Mheshimiwa sana mama yetu mwenyekiti wa WAWATA mkoa wa Iringa, mstahiki meya wetu wa manispaa ya Iringa na Mheshimiwa naibu meya, viongozi wote mlioko humu ndani, waalikwa wote, mabibi na mabwana. Awali ya yote, nachukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sisi sote kwa baraka kubwa ya siku ya leo, siku ambayo tunatimiza miaka 50 jubilei ya WAWATA, lakini ni siku njema kabisa ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mama yetu Bikira Maria. Naushukuru sana uongozi wa kanisa kwa malezi mema ya kina mama hawa, lakini nawashukuru sana uongozi wa WAWATA pia kwa kunipa heshima kubwa na mimi kuwa kama mmoja wa kusherehekea siku hii ya leo muhimu sana. Miaka 50 sio kitu kidogo, ni umri wa walio wengi tuliomo humu ndani. Inaweza kawa imepungua kidogo au imeongezeka kidogo, lakini tulio wengi zaidi ya 70% watakuwa hapa. Kwa hiyo hebu jitathmini tangia umezaliwa, umelelewa, ukakua, ukaenda shule, ukamaliza, ukatafuta kazi, ukapata mume, ukapata mke, na wewe ukawa na watoto, na wengine saa hizi wana wajukuu. Kwa hiyo sio kitu kidogo, lakini leo tunashuhudia miaka 50 hii wakina mama bado wako wamoja, waaminifu kwa kanisa, wanapendana kabisa, wakina mama wakiwa na furaha, wakiwa na bashasha kumtukuza na kumsifu Mungu. Kwa unapoona hivyo, ujue kuna watu wameumia katika kuhakikisha kwamba hili jambo linaendelea kuwa jambo, si ndio? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, nawapongeza na nawatakia heri kwamba tuendelee kuwepo, tudumu katika jamii yetu, kwa sababu kazi tunayofanya ni kubwa, tunaiona ni kazi ya mashiko kwa kanisa, ni kazi ya mashiko kwa jamii, lakini ni kazi ya mashiko katika familia zetu. Umoja huu wa kina mama wa Kanisa Katoliki Tanzania, sisi sote tunatambua sio muunganiko wa bahati mbaya, bali ni mpango wa Mungu kama ilivyoainishwa vyema kwenye maandiko matakatifu. Hivyo tukiwa waamini sote yatupasa kuwapa ushirikiano wa hali na mali, kuona siku hadi siku kunaendelea kuchanua. Mimi kama kiongozi mkuu wa serikali, kwa kutambua kazi ya mwanamke na mchango wake kwa maendeleo ya jamii ikiwemo kanisa, nitakuwa tayari muda wote kutoa ushirikiano kwa makundi kama haya kwenye jamii yetu ya Wanairinga ili kuleta ustawi na maendeleo ya haraka katika mkoa. Ninyi ni wengi, mimi niko peke yangu, lakini kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti wetu, kama walivyosema viongozi wetu wenzangu, tukishirikiana kwa pamoja tutaweza. Mimi ni msikivu sana, ni msikilizaji sana, na napenda kujichanganya na jamii inayoiongoza. Muda wowote, wakati wowote, kuna jambo ambalo naamini kwa mkono wangu linaweza likaleta baraka kubwa, naomba mnishirikishe. Mwenyezi Mungu ndio amenikabidhi mkoa wa Iringa. Kwa hiyo sita sita wala kuona aibu kufanya kazi ya Mungu mchana na usiku. Muda wote nitakuwa tayari kushirikiana nanyi katika kuhakikisha kwamba kanisa linaendelea kutenda kazi yake ya kimungu, lakini kuendelea kulisha chakula cha mwili na kiroho. Dunia imebadilika, dunia imekuwa na changamoto nyingi, lakini kwa changamoto yoyote uliyokuwa nayo, kama ni binadamu uliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na ukajua Mwenyezi Mungu yupo, ukiingia katika nyumba kama hii unazaliwa upya. Mimi toka nimeingia hapa asubuhi nimeendelea kubarikiwa.
Nimejiona nina nguvu, nimejiona nina walezi ambao nikipata jambo langu naweza nikawakimbilia, lakini nimejiona nina wenzangu ambao tukishirikiana tunaweza tukafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, nikuahidi wewe na viongozi wote wa kanisa, siku zote nitakuwa tayari kutoa ushirikiano na nitumeni kazi nitafanya. Umenipa ujumbe, ninaamini naweza nikaufikisha kama vile ambavyo umeniagiza. Kwa hiyo nitumeni, mimi ni mtoto kwenu, lakini ni mtoto mbele za Mungu. Ndugu zangu wa WAWATA, kweli leo mmependeza sana, na mimi pia mmenipendezesha, na washukuru. Kitenge na mimi kimenifikia, baba mlezi. Usione leo nimebeba hivi, nilikuta mafundi wote wamejaa. Maanake jana tu nimetoka Mbeya kupeleka mwenge wa Uhuru, kwa hiyo niliporudi nikakuta nafasi zote zimejaa. Lakini niwahakikishie, siku nyingine mkiniita na mimi nitakuwa nimevaa ya kwangu. Lakini nimefarijika sana sana kwa matoleo ambayo nimeona kina mama wamefanya leo. Nimefarijika. Unapoona matoleo kama yale, ujue kina mama wako kazini. Na mimi napenda wamama wanaofanya kazi, wamama wanaozalisha, wamama wanaokimbizana na pesa, si dhambi. Kwa hiyo nimepata kitu leo, nimejifunza kitu. Kwa hiyo pale nilipowakuta, tutashirikiana tusonge mbele kwa kasi kubwa. Mungu tukimtanguliza Mungu, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi atakayetufaa ili sisi tuweze kutimiza ndoto zetu. Lakini wakati tunaendelea kusherehekea siku hii ya leo, bado dunia yetu na nchi yetu Tanzania sio kisiwa, imeendelea kupata mashambulio mbalimbali ya mlipuko ya magonjwa ambayo kwa sisi kwa miaka 50 50 ni kama tulikuwa tunaisikia kwenye historia, lakini sasa tunaanza kuona kwa macho. Tayari tuna mlipuko wa polio. Mimi nilisoma shule polio, sijawahi kuiona hivi, nilisoma shuleni, lakini jana nimepokea taarifa tayari tuna mlipuko wa surua. Ni magonjwa hatarishi sana kwa watoto wetu na kizazi chetu. Kwa hiyo serikali kwa kushirikiana na wadau imejipanga vyema. Tunashirikiana sana na viongozi wetu wa dini kutoa taarifa, na kesho katika mkoa wetu wa Iringa tutakuwa na uzinduzi wa chanjo ya polio. Niwaombe wana WAWATA, tukitoka hapa tupeleke habari hizi njema kwenye familia zetu, marafiki zetu na majirani zetu. Watoto wote chini ya miaka 5, awe amechanjwa kawaida au hajapata chanjo kwa sababu moja au nyingine, tunaomba mjitokeze kuwatoa ili wapate chanjo. Wahudumu wa chanjo watapita nyumba hadi nyumba, lakini vituo vyote vya kutolea huduma, zahanati, vituo vya afya na hospitali vitafanya hayo. Kwa hiyo ugonjwa ukitokea kwa jirani zetu nchi ya Malawi, na sisi tunawajibika kujikinga ili usiingie ukalete maafa. Polio ni kifo, polio ni ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia hii siku adhimu kabisa ya leo, tushirikiane kwa tarehe 8, 9, 10, 11 tuhakikishe tunalinda kizazi chetu. Nimalizie salamu zangu kwa maneno haya yafuatayo. WAWATA, napenda mkumbuke ninyi ni wanawake, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliwaumba kuwa wanawake. Mjikae na msimame katika wajibu wenu, maana mna kitu cha kipekee kwa ajili ya Bwana. Naomba maneno hayo muendelee kutembea nayo, na mimi nirudie tena kushukuru uongozi wa kanisa ukiongozwa na Mhashamu Baba Askofu, lakini nishukuru sana uongozi wa WAWATA.